Kwani kuna anayeshangaa mambo haya yanayochukua nafasi katika soka letu la hapa nyumbani? Mi sijui, lakini Mboni imeweza kulitizama hilo. Tukiachana na njwanga za mashabiki kuendelea kuchukua nafasi ndani ya uwanja, niweze kukupa somo fupi leo hii. Chukua hili kutoka hapa. Je, kuna yeyote anayemfahamu Enoki Inonga ama Yannick Bangala wanaocheza katika vilabu vyetu vya hapa nyumbani? Ni wachezaji ambao wanafanya vizuri katika NBC Premier League. Hapa kwetu wao tunaweza tukasema ni mashujaa, lakini sio mihimili mikuu katika soka la pale nchini DRC Congo. Ni ngumu, ni ngumu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa Bangala na Inonga kupenya katika miamba ya soka la pale nchini kwao. Najua utakuwa umebaki na maswali mengi sana. Kwa nini watu hawa wanaonesha wigo mzuri katika vikosi vyao, lakini pale nchini kwao imekuwa ni gumzo kidogo? Sasa nataka nikurejeshe hapa. Tuachane na hizi njwanga ambazo zinaendelea katika majukwaa yetu. Tuachane na hizo. Mbinu bora ni kuendeleza na kukuza vipaji vizuri ili tuweze kuwa na wigo wa wachezaji kama hawa. Ni fundisho kwetu kwa nini katika First 11 hawapo, lakini katika vilabu vyetu inaonekana wao ndio mihimili katika timu. Swala zima ni uthubutu. Uthubutu huu unaanzia wapi? Vijana wengi wa Kitanzania hatujathubutu. Hata sisi pia tunatakiwa tuzalishe wachezaji wengi wenye kariba kama hii, kwani italeta tunu katika taifa letu na kuacha mambo ya majukwaani, mambo ambayo hayana afya katika soka letu. Leo hii shabiki ni mtu wa 12 katika dimba, lakini shabiki huyu analeta mambo yanakuwa hayana sintofahamu katika ndani ya uwanja. Kwa nini tuishi humo? Mboni imeweza kulitizama hilo. Manufaa na maslahi ya taifa ni kuweza kusimama imara kwa umoja wetu ili soka letu liweze kufika katika kule ambako tunapataka. Leo hii tunaweza tukasema kwa nini fulani ama kwa nini yule, kwa nini sisi, kwa nini wao. Tunatakiwa turudi nyuma na kuangalia chimbuko letu limetokea wapi na dira yetu inaelekea wapi.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.